Ni zaidi ya wiki moja sasa tangu Paula aondoke Tanzania na kuelekea Uturuki kwa ajili ya masomo. Na alipofika kule watu wengi walikuwa wanahamu kuona vitu gani ambavyo Paula atakuwa anaviposti, kwa sababu kama ambavyo unamjua Paula alipokuwa Tanzania alikuwa anaposti mara kwa mara, asubuhi anaposti, jioni anaposti, usiku anaposti. Alikuwa ni mtu ambaye mara kwa mara anaposti sana, lakini alipofika kule amepunguza kidogo hii tabia ya kukaa sana online. Ni mtu ambaye sasa hivi amekuwa kwa siku anaweza akaposti mara moja akapotea kabisa, lakini ni mtu ambaye amebadilika. Lakini upande wa pili, upande wa yule mtoto wa Mona Lisa anayefahamika kwa jina la Sonia, alipofika huko nje ndio imekuwa kama kichaa kapewa lungu. Anaposti sana kupitia Instagram mpaka watu wamemuonya, wamesema huko Ukraine haujaenda kuposti, huko Ukraine umeenda kusoma. Hivyo wamemshauri apunguze ile spidi pamoja na kasi ya kuposti mara kwa mara, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonekana tayari amewachosha watu wengi sana. Lakini Paula uzuri wake alipofika Uturuki kidogo amebadilika, amekuwa ni mtu ambaye amepevuka kidogo, amestaarabika na anaposti mara chache sana. Lakini alivyoposti tu siku ya jana, kuna jambo limegundulika na limeweza kuzua utata mkubwa sana. Watu wanasema huyu ni nani ambaye ameonekana hapa na Paula? Basi hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno la subscribe, na pembeni hapo kuna alama kengele. Utaminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Siku ya jana kwa mara nyingine tena Paula kupitia akaunti yake ya Instagram, ambaye kwa sasa hivi haposti mara kwa mara, aliposti kwa mara ya kwanza. Na hii ndio video huenda ni ya pili kama sio ya tatu baada tu ya Paula kufika Uturuki, ambayo inamuonesha yeye kuanzia juu hadi chini. Na hiyo ndio video ambayo imeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram baada ya mwanaume alionekana kupitia hii video. Ameleta utata mkubwa na kusema huyu ni nani ambaye yupo karibu na Paula. Watu wanahisi huenda ni sponsor ambaye yupo karibu na Paula. Hii video ameposti jana majira ya jioni, ilikuwa ni mida saa 12 siku ya Ijumaa jioni, na alivyoposti tu kupitia Instagram page mbalimbali za udaku zikaanza kuidownload hii video na kuanza kupost kwenye page zao wakijiuliza kiundani kabisa kwamba kama unaitazama kwa makini kabisa hii video, kwa nyuma pale utamuona mzungu amekaa. Hivyo watu wanajiuliza huyu alikuwa na Paula au ni mtu tu ambaye amejitokeza katika hii video. Kama unatazama kabisa hii video, huyu jamaa alikuwa anamtazama Paula kwa makini kabisa, na kama ambavyo unajua Paula amevaa nguo fupi hapo, watu wanahisi kwamba huenda ni mtu wake wa karibu, au kama sio mtu wake, of course kama ambavyo unajua Paula hajaenda peke yake kule nje ya nchi, ameenda na mama yake ambaye ni Kajala. Kajala na Paula wako pamoja. Sasa huyu mzungu ni wa nani? Ni wa Paula au ni wa Kajala? Ni rafiki wa nani? Ndio swali ambalo watu wanajiuliza kupitia Instagram, lakini kuna wengine wanatetea na kusema kwamba yule ni mtu tu alijikalia na alikuwa anashangaa namna ambavyo Paula anapiga picha, na kama ambavyo unajua Paula ni mrembo, basi kushangawa ni lazima. Watu wanasema hakuna uhusiano kati ya yule mzungu pamoja na Paula na Kajala. Yule ni mtu tu alikuwa amekaa pale, na hili eneo ni kama reception hivi, hivyo basi watu mbalimbali huwa wanakaa maeneo kama hayo, wanasubiria vitu vyao vya muhimu. Basi kuna wengine wanasema hapana, huyu mtu alikuwa nao karibu kabisa. Namna ambavyo anawashangaa inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu alikuwa nao karibu kabisa. Na hapo mimi nimekuletea video ambayo utaweza kuitazama kwa makini kabisa na uweze kuelezea namna ambavyo huyu mzungu nahisi alikuwa karibu na kina Paula au alikuwa na mishe zake, lakini tu ilitokea bahati mbaya akawa anashangaa namna ambavyo Paula anapigwa picha na mama yake mzazi. Hizo ni video chache tu ambazo mpaka sasa hivi Paula ameweza kuziposti kupitia Instagram, lakini tayari maneno yameshaanza. Instagram maneno kamwe hayawezi kuisha, kila siku ni maneno, kila siku ni maneno. Paula ameposti video hii na maneno tayari yameshakuwa mengi sana kupitia Instagram. Basi tazame kwa makini kabisa na utaweza kuelezea komenti yako yoyote Unahisi kuna mahusiano gani kati ya Paula pamoja na huyu mzungu ambaye ameonekana naye hapa kwenye hii picha? Ijapokuwa kuna distance kidogo, lakini watu wanasema namna ambavyo mzungu anamtazama Paula inaonyesha kabisa kwamba huenda yupo karibu na Paula. Itazame hiyo video na uweze ukaandika komenti yako yoyote. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD. Unamshauri nini Paula, kwa sababu sasa hivi ndio mwaka wake wa kwanza wa masomo huko alipoenda nje ya nchi, lakini anaonekana ni mtu ambaye amefocus sana kwenye masomo sasa hivi na anaonekana amebadilika ukilinganisha na yule Paula wa Tanzania. Alipokuwa Tanzania, Paula alikuwa mara kwa mara na posti Instagram, alikuwa mara kwa mara na posti Snapchat, lakini kwa sasa hivi anaonekana amepevuka na ameelimika na sio mtu wa kuposti mara kwa mara kama ilivyokuwa siku za nyuma. Sasa hivi msara wote wa kuposti umehamia kwa mtoto wa Mona Lisa. Sonia Mona Lisa amekuwa ni mtu ambaye anaposti mara kwa mara kupitia Instagram, ashauriki, ahambiliki, na watu wengi wanamshauri kwamba sasa hivi kadri ambavyo unazidi kuposti mara kwa mara ndivyo kadri ambavyo watu wanazidi kukuchoka na unazidi kupoteza ule ubora ambao ulikuwa nao siku za nyuma. Unahisi kuna ukweli kati ya hapo, kati ya hilo, juu ya hilo kwamba namna ambavyo huyu Sonia anaposti mara kwa mara ndivyo ambavyo anapoteza ule ubora ambao alikuwa nao siku za nyuma, thamani ambayo alikuwa nayo siku ya nyuma. Basi hapo chini andika komenti yako kuhusiana na huyu anayesemekana ni sponsor wa Paula pamoja na Kajala. Andika komenti yako na nikutakie siku njema. Asante.